Tunakukaribisha sana mheshimiwa, kwa kuwa tuna haja ya kukuona pia kukusikiliza kama mheshimiwa wetu naibu spika wa bunge katika awamu hii ya serikali ya tano, kwa sababu tunajua serikali yetu ni sikivu na ni tii katika utendaji wa majukumu iliyopewa kwa wananchi wake. Ndio maana tuko mahali hapa tukiwa tumekusubiri kwa hamu sana na kwa shauku sana, tukijua kabisa mama yetu ametutembelea katika kata yetu hii. Karibu sana mama. Tunazo changamoto nyingi katika shule yetu na ndio maana tumesimama hapa barabarani ili tuweze kujieleza, lakini kwa kuwa tumeziandika zote, tumeziweka kwenye karatasi ili tuweze kukabidhi mahali hapa tulipo, kwa kuwa tunajua kabisa yamkini hukuwa na ratiba ya kutembelea katika shule yetu, ndio maana tuko mahali hapa. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi umesimama mahali hapa kutusikiliza. Shule ya msingi Kalobe SLP 764 Mbeya, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2020, yahusu ombi la kusaidiwa kutatulia changamoto za shule ya msingi Kalobe. Ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ni walimu wa shule ya msingi Kalobe. Tunayo furaha kubwa sana kukuona ukitembelea katika mazingira ya shule katika kata yetu. Kweli tumeamini kuwa serikali ya awamu ya tano ina wajali wananchi wake. Kwa upande wako wewe mheshimiwa dada yetu ndugu, sisi walimu wa shule ya msingi Kalobe tunaona fursa hii kwetu kukuomba utusaidie kutatua changamoto zilizopo shuleni kwetu kama ifuatavyo. Tunaomba utusaidie kukarabati madarasa, kwa kweli yamechakaa sana, hasa sakafu na baadhi ya madarasa yametoboka sana bati zake. Hivyo ni shida sana katika mazingira yetu ya ujifunzaji na ufundishaji, hasa kwa msimu huu wa mvua. Tunaomba utusaidie samani za ofisi kama viti, meza na makabati ya kutunzia vifaa mbalimbali. Tunaomba kauli yako kuhusu maji taka shuleni kwetu, kwani shule yetu imegeuka kuwa bwawa la maji taka. Hata njia unapopita hapa, maji unayoyaona hayo sio maji, bali ni mchanganyiko wa maji machafu ambao yanatoka juu, lakini anakuja mpaka barabarani. Kwa tunaomba kauli yako kwa jambo kama hilo. Lakini pia ndugu Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba pia utusaidie kutatua changamoto nyingine ulizoziona kama miundombinu ya barabara kuanzia njia panda hadi Itende, maana ndiyo barabara kuu tunayoitegemea ili kufika shuleni hapa. Mwisho kabisa, sisi walimu wa shule ya msingi Kalobe tunayo imani na wewe kwa kuwa tumeona jitihada zako nyingi sana, maana umefanya mambo mengi hususan katika suala zima la elimu na kuwainua wanawake kwa ujumla. Kwa kweli unastahili pongezi nyingi sana. Tunakukaribisha sana katika shule yetu ya msingi Kalobe. Tunakuomba uje ututembelee pale upatapo muda. Ni sisi walimu wa shule ya msingi Kalobe. Nashukuru kwa kuwakilisha.
Asanteni sana. Aya, asanteni sana. Mwalimu, nimeshapata hizi changamoto, lakini vijana walishakuja hapa ama wajaja? Wa Tulia Trust walishakuja eh?
Walishakuja. Ndiyo.
Basi sawa, kama walishakuja, ipo siku ambayo nitakuja hapa, watatoa tu ratiba kwa sababu mwendo ni mrefu kidogo na barabara, kwa hiyo ndio maana leo waliweka siku, waliweka ratiba moja, lakini ilikuwa nikitoka kule nipite hapa, ila muda umekuwa kidogo hautoshi, ndio maana nyinyi hamkupewa taarifa.
Asante. Asante. Tunashukuru.
Sawa eh? Lakini nitakuja, pamoja na kwamba kwa siku ya leo mmeona mnizuie mkasema sasa anaenda wapi kwetu hajapita, lakini nitakuja.
Asante.
Sawa jamani eh?
Tunashukuru.
Kwa hiyo hata watoto wazuri nitakuja, mmesikia eh? Alafu nikija tutazungumza vizuri, tutacheza wote. Hasa kama hivi leo kwa sababu ni barabarani, tusiwazuie watu wengine kupita. Sawa watoto wazuri eh? Haya, kwa hiyo mtapewa taarifa siku nitakayokuwa nakuja, na hizi changamoto pia nimezisikia Naweza nisije kuzitatua zote, lakini tutaanzia mahali.
Asante.
Kwa hiyo msitie shaka, nitakuja na mpo kwenye ratiba.
Asante.
Sawa jamani, eh?
Sawa.
Haya, asanteni sana, wabariki sana, lakini pia asanteni kwa kale kawimbo mlikoimba. Sasa sijajua kama mmetungia hapa hapa barabarani au nikakunisubiri siku nikija. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Tunashukuru.
Tunamuombea baraka kutoka kwa Bwana, tunamuombea baraka kutoka kwa Bwana. Adumu naye tulia, adumu naye tulia, tunamuombea baraka kutoka kwa Bwana, tunamuombea baraka kutoka kwa Bwana. Adumu naye Asanteni sana.
Inatosha, tunashukuru. Tunashukuru mheshimiwa. Turudi darasani. Haya, ondokeni barabarani, turudi sasa shuleni. Wewe, twende huku. Kimbia, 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 kimbia.